Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu uketie mahala pa juu, mahala palipotukuka. Hawa ndio wale walioamua kukutegemea wewe na kuutafuta uso wako katika kila hatua ndani ya maisha yao. Na mimi nimesimama tena madhabahuni pako nikisema ninapungua, nawe Roho Mtakatifu ukaongezeke kwa namna tofauti, ukaongezeke kwenye hekima, ukaongezeke kwenye maarifa, ukaongezeke kwenye nguvu, ukaongezeke kwenye namna uliyokusudia kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninaubariki ujumbe huu ambao umeuandaa, ninabariki semina hii ambayo umeiandaa kwa ajili yetu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. We pray. Shout amen.
Amen.
Waweza kuketi. Tupo kwenye semina yenye kichwa cha ujumbe Spiritual Systems. Spiritual Systems. Spiritual Systems. Yaani mifumo ya kiroho. Na dhumuni la hii semina ni kwenda kutazama mifumo ya kiroho. Sikia, bila mifumo ulimwengu wa roho haupo. Kinachosababisha ulimwengu wa roho upo ni kwa sababu kuna mifumo inayoenda ulimwengu wa roho. Unaweza usimuelewe Mungu kama tu utakuwa uko nje ya mfumo. Kila unachokitaka kinapatikana kwenye mfumo. Badilisha akili yako, badilisha upeo wako, badilisha uelewa wako. Tumia fursa ya mifumo ya kiroho katika kuteka mambo yote ya rohoni. Ndio maana Biblia inasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio uteka. Sio tu ndio uteka. Ili uteka unahitaji mifumo. Kuna mifumo ya kuteka, na hiyo mifumo ili uipate ni lazima uwe na maarifa. Sikia, kadri siku zinavyozidi kwenda, yale ya kwetu tunayachukua kupitia maarifa. Sema kadri siku zinavyozidi kwenda, yale ya kwetu tunayachukua kupitia maarifa. Okay, leo tunaendelea na mfumo huu. Ila kabla sijataja mfumo, tutaenda kuangalia kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. La vreta redozi la kota ile tozia lantozi. Ora dozia ntamandora. Kutoka 10:27. Marendozile katora. Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Okay. Heading ya mfumo ni mfumo wa moyo kwenye kutoa. Andika tu mfumo wa moyo kwenye kutoa. Mfumo wa moyo kwenye kutoa. Mfumo wa moyo kwenye kutoa. Heradozi karadaya. Mfumo wa moyo kwenye kutoa. Mfumo wa moyo kwenye kutoa. Embu nitembee na hii moment. Kuna kitu kinaitwa moyo. Kuna kitu kinaitwa moyo. Kuna kitu kinaitwa roho. Kuna kitu kinaitwa nafsi. Tunapozungumza juu ya roho, tunasema ni pumzi ya Mungu. Akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ule usura wetu na mfano wake yeye ndani yetu sisi ni kwa ajili ya ile articulation iliyofanywa na pumzi yake. Na ndio maana baada ya kumuumba mwanadamu akampulizia pumzi. Bible inasema ndio mwanadamu akawa nafsi hai. Kumbe nafsi hai ni kwa ajili ya ile pumzi iliyo ndani ya mwanadamu. Okay. So tunapozungumza juu ya roho, tunazungumza juu ya pumzi ya Mungu. Lakini tunapozungumza juu ya nafsi, tunazungumza juu ya mtu wa ndani. Sikia, mtu wa ndani sio roho, mtu wa ndani ni nafsi. Hebu sema mtu wa ndani ni nafsi. That's why Biblia inasema hivi, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Si ajionavyo roho nafsini mwake, no, ajionavyo mtu.
Yule mtu wetu yuko kwenye nafsi. Amen. Kwa lugha nyepesi, mtu ni nafsi. Na ndio maana Yesu hakushuka kama roho duniani. Yesu alishuka kama nafsi. Hebu sema Yesu hakushuka kama roho. Yesu alishuka kama nafsi, Mungu Mwana. Amen. Kwa hiyo Mungu Mwana ni nafsi. Kwa hiyo iliyoshuka sio roho, ilishuka nafsi. That's why tunasema mtu ni nafsi. Hey! Lakini kwa vipi mtu anakuwa roho? Kwa sababu ndani ya ile nafsi, yani ndani ya yule mtu wa ndani kuna pumzi ya Mungu aliyompuliza, na ile pumzi ndio inasababisha mfano wa Mungu ndani ya mtu, inasababisha sura ya Mungu ndani ya mtu, ule umungu ndani ya mtu uko ndani ya mtu kupitia pumzi ya Mungu. Sema ule umungu ndani ya mtu unasababishwa na pumzi ya Mungu ndani ya mtu. Okay, tunapozungumza juu ya nafsi tunazungumza juu ya mtu wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Korinto 15:42 kushuka chini, Biblia inasema mtu wa kwanza atokee udongoni, lakini mtu wa pili atokee mbinguni. Kwa hiyo yule mtu wetu wa ndani ndio nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi sana watu wanaelewa kwamba mtu wa ndani ni roho, lakini ni roho kwa sababu mtu wa ndani sana anatumia pumzi ya Mungu. Amen. Kwa sababu tunapozungumza juu ya roho tunazungumza ile pumzi ya Mungu. Ile pumzi ya Mungu ndio ndani inasababisha mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Okay, ngoja niongee kitu hiki. Ukisoma kwenye Mwanzo, Bible inasema hivi, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Msema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Okay, ile sura ya Mungu na mfano wa Mungu kwa mtu ulipelekwa au ilipelekwa kupitia pumzi. Yaani ile pumzi alipopulizia lile lijumbo, ukisoma kwenye Mwanzo 2 pale, Bible inasema baada ya kumfinyanga mwanadamu akampulizia puani pumzi ya uhai. Ile pumzi ya Mungu ndio ikabeba sura ya Mungu, ikabeba mfano wa Mungu, ukaingia kwenye jumba la mwili. Si unanielewa vizuri? Lakini haikuingia tu kwenye jumba la mwili, ile pumzi ya Mungu na ule mfano wa Mungu ukaingia kwenye nafsi. Na ndio maana Bible inasema hivi, mtu akawa nafsi hai. Emsema mtu akawa nafsi hai. Kumbe ile nafsi hai iliyotokea ni kwa ajili ya pumzi ya Mungu iliyoingia ndani yake. Walokole, hebu twende kwa kitabu hiki cha Mwanzo chap chap. Twende kwa kitabu hiki cha Mwanzo chap. Mwanzo 2:7. Bible inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Okay, kwa ile pumzi iliyoingia ndio iliweza kukosi, ilisababisha mtu akawa nafsi hai. So bila pumzi kuingia, tunasema mtu asingekuwa nafsi hai. So unafsi hai kwa ajili ya pumzi ya Mungu. So pumzi ya Mungu ilibeba sura ya Mungu, pumzi ya Mungu ilibeba mfano wa Mungu. Ile na tumfane mtu kwa sura na mfano wetu vilibebwa kwenye pumzi ya Mungu, ndio ikapelekwa kwa mwanadamu kupitia kupuliziwa. Amen. Kwa hiyo Mungu alipompulizia lile lijumba mwanadamu, maana yake alihamisha sura yake pale pale kwa mwanadamu. Alihamisha sura yake pale pale kwa mwanadamu. Alipeleka mfano wake pale pale kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Lakini kuna kitu kinaitwa moyo. Sema moyo. Sema moyo. Sema moyo. Sema moyo. Moyo ni sura ya mwanadamu mbele za Mungu. Sema moyo ni sura ya mwanadamu mbele ya Mungu. Mungu akimtazama mwanadamu hatutazamani kama sisi hivi. Amen. Unaiona sura yangu? Ninaiona sura yako. Lakini Mungu akitazama mwanadamu atazami kwenye sura. Ule moyo ndio sura ya mwanadamu. Yaani ule moyo wa mtu Mungu ndo ameweka kama hapa. Si nisemaje? Okay. Kuna sura mbili. Labda nianzie hapa ndio utanielewa vizuri. Kuna sura mbili. Kuna sura ya lijumba hili la nje. Amen. Lakini kuna sura la lijumba letu la ndani. Kuna yule atokee mbinguni yuko ndani ya mimi, yuko ndani ya wewe. Huyo wa ndani sura yake ni moyo. Yani ile appearance yake mbele ya Mungu ni moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Samuel wa kwanza, Bible inasema hivi, Mimi sitazami kama wanadamu watazamavyo. Amen. Mungu anatazama nini? Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu kuna namna ukimtazama unatazama sura, lakini Mungu akimtazama mwanadamu atazami sura, anatazama moyo. So moyo ndio sura ya mwanadamu katika ulimwengu wako. Emsema moyo ni sura ya mwanadamu kwenye ulimwengu wa roho. Okay, ninahitaji kudiscuss hiki kiungo moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote ambayo mwanadamu anayataka lazima apewe authority kwenye moyo. Yaani yote ambayo mwanadamu anataka lazima akubaliwe kwenye moyo. Kuna uwezekano mtu akataka lakini moyo usitaki. Moyo kutaka sio kuamini. Moyo kutaka sio kupenda. Moyo kutaka ni ile namna ambayo ndani ya moyo imeamua. Chochote akitakacho mtu. Emsema chochote akitakacho mtu, kabla ya Mungu hajatenda, moyo ndio unaamua. Kwa lugha nyepesi, miujiza ipo kwa Mungu. Tazama jirani yako, mwambie kuna watu wanajua miujiza ipo kwa Mungu, lakini mwambie kuna watu wanafahamu miujiza iko pao hapo hapo. Kwa hiyo miujiza Mungu amewekaga tu kwa mtu, ila ili uchukue muujiza wako ni lazima ukae kwenye kanuni. Sasa kuna miujiza ambayo Mungu ameiachilia kwa mtu, haiko juu mbinguni, iko kwa mtu kabisa. Ili sasa mtu aichukue, tunaenda kwenye swala la moyo. Moyo ndio wenye kuamua. Okay, ngoja nisome kitu hiki kwenye hiki kitabu cha Kutoka, kwenye hiki kitabu cha Kutoka, kwenye hiki kitabu cha Kutoka, Kutoka 10. Bible inasema kwamba lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Wana wa Israeli walikuwa wanataka ruhusa, sio tu wanataka ruhusa. Wana wa Israeli walikuwa wanataka kukomboka, sio tu kukomboka. Wana wa Israeli walikuwa wanataka kutoka Misri. Ili ndio hitaji la wana wa Israeli. Amen. Lakini ili waweze kutoka Misri ni lazima tu mmoja moyo wake uwe mwepesi. Lakini kwa nini walizungushwa? Wanataka lakini wanazungushwa. Kuna mmoja moyo wake ni mgumu. Kuna kitu nakitaka, kuna jambo nalikusudia, lakini hilo jambo kama limefungamanishwa na mtu ambaye moyo wake ni mgumu, haliwezi kwenda. Chenye kuamua ni moyo. Ukiona kuna jambo la wewe na mtu, au ukiona kuna jambo la wewe na mipango yako, wewe na malengo yako, labda kama ni wengi mmesheko kitu, au kama ni peke yako, anza kudiscuss juu ya moyo. Just imagine, wana wa Israeli wanataka waelekee Kanaani, wanataka watoke Misri, lakini Bible inasema hivi, Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Mungu hakufanya roho. Msema Mungu hakufanya roho. Mungu alifanya moyo. Unanielewa vizuri? Mungu hakufanya mwili. Mungu alifanya moyo. Akafanya moyo kuwa mgumu. Kwa nini? Ili tu asikubali kuwapa ruhusa. Kumbe ruhusa inaendana na moyo, haiendani na mwili. Unanielewa vizuri? Sema ruhusa inaendana na moyo, haiendani na mwili. Ruhusa ya kubarikiwa, ruhusa ya kufanikiwa, ruhusa ya kuinuliwa, ruhusa ya kwenda viwango, hata viwango ni moyo. Ukiona kuna jambo unalitaka, hebu rudi nyuma, angalia ni nani ambaye ameufanya moyo wake kuwa mgumu, usiupokee hilo jambo. Hey. Ukiona kuna jambo unalikusudia, rudi nyuma kabla hujaanza kulitaka. Rudi nyuma kudiscuss. Amen. Rudi nyuma kujadili. Hivi ni nani ambaye kalibana ili jambo kwenye moyo wake? Kuna watu wanafunga watu kwenye moyo. Unanielewa vizuri? Yaani hawa watu walikuwa wanataka ruhusa ya kuelekea Misri, I mean kuelekea Kanaani.
Lakini wanashindwa kuelekea kwa nani? Kwa sababu kuna somebody moyo wake umeshakuwa mgumu. Unaweza ukawa unataka baraka, unaweza ukawa unataka mafanikio, unaweza kuna jambo ukawa unalitaka, lakini kama kuna mtu amelifunga jambo lako ndani ya moyo, hauwezi kung'oka. Sema kwa jina la Yesu, kila aliyenifunga ndani ya moyo wake, kifungo cha moyo leo ninakifungua kwa damu ya Yesu. Leo ninakifungua kwa jina la Yesu. Hebu nielewe kidogo, nielewe kidogo kabla sijaendelea mbele. Nielewe kidogo. Iko hivi, Waisraeli wanataka watoke. Yaani ukija kuangalia hakuna uhusiano wowote kati ya Waisraeli na moyo wa Farao. Lakini kwa Mungu kulikuwa na uhusiano kabisa kati ya moyo wa Farao na Waisraeli. Yaani kwenye ulimwengu wa mwili hakuna uhusiano kabisa kati ya Waisraeli na moyo wa Farao. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na uhusiano kabisa moja kwa moja kati ya Waisraeli na moyo wa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Msema hivi, hakuna uhusiano kati ya mtu na kwenye moyo wa mtu, ila kwenye ulimwengu wa roho kuna uhusiano kati ya mtu na moyo wa mtu. Watu wengi wanaelewa kuna vifungo vya kichawi, vifungo vya kiganga, vifungo vya kishirikina, lakini kuna kifungo kinaitwa kifungo cha moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kuna kifungo kinaitwa kifungo cha moyo. Mungu wangu akusaidie unielewe. Akusaidie unielewe, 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 unielewe. Kwa watu wanataka ruhusa, wanataka watoke Misri, waelekee huko wanapotaka kuelekea, lakini wanashindwa kuelekea kwa sababu kuna somebody tu moyo wake ni mgumu. Yawezekana kuna jambo, kuna aina ya mwelekeo unataka uwepo ndani ya maisha yako, kuna aina ya maendeleo unatamani yawepo, kuna aina ya spiritual movement unatamani itokee kwako, kuna jinsi ambavyo unatamani maisha yako yawepo, lakini kama kuna somebody amefanya moyo mgumu kwa ajili yako, kutoka ni ngumu. Yaani maana yake amekufunga kwa kifungo cha moyo. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wakati unapoona kuna jambo unalitarajia, kabla ya kumwomba Mungu anza kujifungua kwenye kila moyo uliokufunga. Lakini muda mwingi akili zetu zinakaa kwenye kuomba, Baba nitendee hiki, Mungu nitendee kile, umesema hivi na vile, na mambo mengi. Lakini kwenye hiko unachokisema, kama umefungwa kifungo cha moyo, uchomoki. Akili zetu nyingi zinakaa kwenye uchawi, kwenye ushirikina, kwenye uganga, kwenye nini. Lakini kuna kifungo hiki cha moyo, si uganga, si ushirikina. Mtu tu ameamua kukufunga ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuweka kwenye moyo akakufunga ndani ya moyo wake. Mwanangu utoboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Waliojisemea sirini juu ya maisha yangu ya kwamba sitabarikiwa, sitafanikiwa, sitapata, nitakuwa mtu wa kutangatanga na kuhangaika. Waliojisemea maneno hayo ndani ya moyo wao na yakajaa kwenye mioyo yao, kwa jina la Yesu, kila kilichojaa ndani ya moyo wao kwa ajili ya mimi leo ninakifuta na kifuta kwa jina la Yesu. Okay, kuna kitu hiki hapa. Bible inasema hivi, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Hebu sema, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini mimi nakwambia kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya nafsi na moyo. That's why unaweza ukaona kuna kitu fulani ndani yako inakusukuma hivyo na kuna kitu fulani moyo wako unakusukuma hivyo hivyo. Yaani moyo ukawa una namna sawa na nafsi yako. Upo uhusiano huo. Yaani wa moja kwa moja kati ya nafsi na moyo. Kwa hiyo tunaposema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ni sawa kabisa na mtu anavyojiona ndani ya moyo wake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kuna ile namna ambayo mtu anajiona ndani ya maisha yake, anajiona ndani yake ndivyo alivyo. Na ile namna mtu anavyojiona ndivyo inavyokuaga 100%. Yaani hakuna kupinga. Akishaona imeshakuwa, ndivyo alivyo.
Akusema alivyo kidogo, alivyo sana, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akusema labda alivyo nusu nusu au kidunchudunchu, hapana, ndivyo alivyo, ajionavyo mtu. Amen. Sasa unadhani ni wangapi wamejiona wewe ndani ya maisha yao? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi ninao uwezo wa kujiona mimi ndani ya nafsi yangu na ndani ya moyo wangu, unadhani sina uwezo wa kukuona ndani ya nafsi yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamewekewa kuwa walivyo kwa sababu kuna nafsi zimeamua ndani ya mioyo ya watu. Unanielewa vizuri? Iko hivi, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo, sio nusu alivyo, sio robo alivyo, ndivyo alivyo furi, yaani nzima zima ndivyo alivyo. Okay, kama mtu anaweza kujiona nafsini mwake, kama mtu anaweza kujiona ndani yake, anashindwa vipi kuona vya mtu ndani yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Upo uwezekano huo. Just imagine wewe hujawahi kukaa kujiona ndani yako. Unaweza. Unashindwa kuona mwingine ndani yako. Unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu ambao wameamua wengine ndani ya nafsi zao. Amen. Kuna watu ambao wameamua wengine ndani ya mioyo yao. Yaani kuna ile namna anajiona yeye afa akamwona na mwingine tofauti. Amen. Alafu akambania huko kwenye nafsi, akambania huko kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu atoboi. Unaweza ukajikuta mtu akuzunguka. Mtu akuzunguka. Unaweza ukajikuta mtu usiyekuwa na mapumziko. Kumbe tu kuna somebody ambaye amekuweka ndani ya nafsi yake. Kuna jinsi alijiona na kuna jinsi alikuona. Amen. Alafu moja kwa moja akafanya maamuzi kwenye roho, kwenye nini? Kwenye moyo. Akakuweka kwenye kifungo cha moyo. Unaweza ukajikuta unamtafuta Mungu. Mungu uko wapi? Mungu mbona unitendei? Kumbe unasomeka kwenye moyo wa mtu. Amen. Amekuweka kwenye kifungo ndani. Unasomeka kwenye moyo wa mtu, amekuweka kwenye kifungo ndani. Na mtu anawezaje kukuweka? Anakuweka kwa namna ya kukuona. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Amen. Na sasa hivi kama nafsi inaweza kuona, that's why hata moyo unaweza kuona. Na ndio maana muda mwingine unaweza kuona, mbona nasikia kabisa msukumo wa kitu hiki, nasikia kabisa jambo fulani. Amen. Kwa sababu kama moyo unaona, basi nafsi nayo inaona. Kwa moyo nao una macho. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, moyo una macho. Moyo una macho. Moyo una macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafsi ni mtu wa ndani. Kwa hiyo mtu wa ndani anaona, lakini kile anachokiona mtu wa ndani lazima moyo lazima ujue. Sema kile ambacho mtu wa ndani anaona lazima moyo ujue. Mtu wa ndani hawezi kufanya siri kwenye moyo. Kila mtu wa ndani anachokiona ndio kile ambacho moyo umeshuhudia. Kwa hiyo kila anachoona mtu wa ndani ni sawa na kile ambacho moyo umeona, kwa sababu kinachoonwa ndani ni sawa na kile kinachoonwa kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mtu anaweza akaona maisha yake, ajionavyo mtu ndivyo alivyo, akajiona, wewe unadhani atashindwa vipi kukuona wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza mtu akakuona na akakuweka ndani yake ya kwamba utoboi wewe, afu utaishi huko, utaishi, lakini atategemea one day utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa umepigika, one day atasikia habari. Ukiwa umevurugika, one day mambo yako yatakuwa yamekuwa shagala bagala. One day utakuwa umekwisha kabisa. Yaani mtu anakuweka ndani, anasema huyu nimemweka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana, na ndio maana kadri unavyoishi ni lazima pia akili zako ziongezeke. Uelewe neno hili, kadri unavyoishi ufahamu wako utanuke zaidi. Amen. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukajikuta unamlaumu Mungu, kumbe swala sio la Mungu, swala ni la moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Msema jionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sema jionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Okay, nimesema nafsi nini? Nafsi ni mtu wa ndani. That's why kwenye nafsi kuna akili, kwenye nafsi kuna mawazo, kwenye nafsi kuna hisia. Watu hawapendani kwenye moyo. Moyo ni matokeo ya mtu kupendwa kwenye nafsi. Ndio kwenye moyo mtu anafeel wow, I love you. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nakupenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni matokeo ya kwenye nafsi. Nafsi ndio inayopenda, nafsi ndio inayochukia. Kwa hiyo shughuli zote za kwenye nafsi zinabebwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa ndani. Ila matokeo ya mtu wa ndani kupenda yanapelekea moyo sasa kudhihirika nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unachosema kama naona napenda kwenye moyo, moyo wangu umependa, no, ni matokeo tu ya kwenye nafsi. Baada ya nafsi kupenda, amen, udhihirisho wake, manifestations zake zikatokea kwenye moyo. Kwa hiyo tunasema kuna ushirika wa moja kwa moja kati ya mtu wa ndani na moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kuna ushirika wa moja kwa moja kati ya mtu wa ndani. Sema kuna ushirika wa moja kwa moja kati ya mtu wa ndani na moyo. Kwa kama Bible inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, yani ajionavyo mtu ndani yake, yule mtu wa ndani alivyojiona ndivyo alivyo, sio alivyo kidogo, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unadhani ameona mangapi akathibitisha ndivyo alivyo ndani ya maisha yako? Amen. Yaani ndivyo ulivyo inaweza ikathibitishwa na wewe au na mtu mwingine atakayekuona. Sema kwa jina la Yesu. Kila mtu aliyenithibitisha ndivyo nilivyo. Kila mtu aliyenithibitisha ndivyo nilivyo. Kila mtu aliyenithibitisha ndivyo nilivyo ndani ya nafsi yake, kwa namna yoyote mbaya ninaifuta leo. Sitaishi maisha ya kuamuliwa kwenye mioyo ya watu kwa damu ya Yesu. Natamani unielewe sana. Natamani unielewe sana. Sema moyo. Sema moyo. Sema moyo. Kwa unaweza ukashangaa mbona umekuwa mtu wa kuwa pale pale siku zote. Sio kwamba uombi. Sio kwamba ufungi. But why always hapo hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku wewe, kila siku wewe, why? Amen. Emtendea kazi ujumbe huu, unaweza ukakuchomoa. Mshike mkono jirani yako, mbe jirani, tendea kazi ujumbe huu, unaweza ukakuchomoa. Fikiria, kuna watu, sio kuna mtu, kuna watu wanahitaji tu kutoka, lakini Mungu hakufanya kingine kuwa mgumu zaidi ya moyo. Kwani Mungu hakuona roho ya Farao? Mungu hakuona mwili wa Farao? Kwani hakusema akaufanya mwili wake kuwa mgumu? Anasema akafanya moyo kuwa mgumu. Amen. Kwani hakuona vingine mpaka akafanya moyo? Why moyo? Kwenye moyo ndo kunatoka kila kitu. Ina maana moyo ukikataa, kuna kingine kitakachokataa. 100%. Moyo ukikubali, kuna kingine kitakachokubali. Kwa hiyo alicheleweshwa kwa sababu kuna mmoja ndani ya moyo wake tu ulikuwa kugumu. Amen. Unapotaka chochote kile ambacho unatamani Mungu akutendee, lazima ujue tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Yawezekana hiki ninachokitaka kuna mtu ameshaweka nguvu zake juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshanizuia pasipo kuelewa. Yawezekana hili nalo litaka tayari limeshanaswa, kuna moyo uko upo unanizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia kwenye kuusambaratisha na unabadilisha moyo mgumu kuwa moyo mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama kuna moyo wa wanadamu unaweza kuzuia, au about moyo wa giza? Yaani kama kuna moyo tu wa kibinadamu ulizuia, vipi kuhusu moyo wa giza? Amen. Mioyo ya kichawi, mioyo ya kishirikina, mioyo ya kiganga, kama tu wa kibinadamu ulizuia, vipi huo wa giza utafanya nini? Kama mwanadamu mambo yake yanaweza yakakubaliwa au yakakataa kupitia moyo unavyoamua, vivyo ilivyo moyo wa giza ni zaidi hapo. Moyo wa giza unaenda extra mile. Nilishasema Mungu naye ana viungo. Kwa hiyo ukisema moyo wa giza, maana yake kwamba hata ufalme wa giza upo kwenye viungo. Nilisema Mungu ana macho. That's why akasema hivi, macho yangu yako duniani kote.
Mungu ana miguu, akasema hivi, mbinguni sehemu pa kiti pangu, duniani ni sehemu pa miguu yangu. So Mungu ana miguu, Mungu ana mikono, akasema nimewachora kwenye vitanga vya mikono yangu. Amen. Mungu ana nywele, Bible inasema na nywele zake zatiririka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana akili, akili zake hazichunguziki. Hey! Mungu ana mgongo, Bible inasema hivi, akajipitisha. Amen. Musa akaona sehemu ya nyuma yake. Unanielewa vizuri? Hey, Mungu naye ana viungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hivi, Daudi ameupendeza moyo wangu. Ana moyo. Kama Mungu ana moyo, vipi hao viumbe wengine waliofanywa na Mungu nao ana moyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akasema kama mwanadamu, amen, moyo wake unaweza ukazuia namna hii, how about mioyo ya giza? Yaani kama tu kuna mtu moyo wake ulipozuia, ulipokataa, wana wa Israeli waliumbishwa, wana wa Israeli walicheleweshwa, wana wa Israeli walisitasita, wana wa Israeli imani zao ziliumba, wana wa Israeli hawakumfurahia Musa. Muda mwingine labda huenda walijua Musa ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu tu kuna moyo uliogoma. Vipi kuhusu mioyo ya giza ikigoma? Mioyo ya giza ikigoma inaenda extra mile. Sema kwa jina la Yesu. Waweza kusimama, simama, simama, simama. Sema kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, vita vyetu si juu ya nyama, vita vyetu si juu ya damu na nyama, vita vyetu sisi ni katika roho, ni vya rohoni. Sisi ni wa rohoni. Naingia rohoni, natoka mwilini, naingia rohoni, naingia rohoni, natoka mwilini, kwa jina la Yesu. Naingia rohoni, natoka mwilini, naingia rohoni, kwenye ulimwengu wa roho wangu, ninazama huko, naingia kwa jina la Yesu, ninazamia huko, ninaingia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimesimama kama mwana wa kifalme, nimesimama kama mwana wa Mungu, nimesimama kwa mamlaka ya kitume, nimesimama kwa mamlaka ya kinabii, kwa jina la Yesu. Kila moyo wa kichawi, wa kiganga, wa kishirikina ulionijaza ndani yake, kwa jina la Yesu, moyo huo lazima utapikwe, lazima utapikwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote iliyoagiza aliyenichukua akaniweka kwenye moyo wake, lazima nitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale nayo yataka yakamezwa kwenye mioyo ya giza, lazima atapikwe kwa jina la Yesu. Na mtu yoyote yule chini ya mbingu aliyeniweka kwenye moyo wake, mtu yoyote yule chini ya mbingu aliyeniweka kwenye moyo wake na akanifunga kwenye kifungo cha moyo, kwa jina la Yesu, leo najifungua, leo ninachomoka, nachomoka, nachomoka. Hebu jichomoe, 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 jichomoe. Rabababa. Haijalishi ni watu wa Mungu wametuweka kwenye mioyo yao, leo lazima nichomoke. Haijalishi watu wasiomjua Mungu wametuweka kwenye mioyo yao, lazima nichomoke. Rababababa. Aliyejiapisha kwa ajili yangu amenikosa. Yeke ribadazaya. Maneno yoyote yaliyotunzwa ndani ya moyo kwa ajili yangu, repapapapapa, repapapapa, rabababababa, ninateketeza mbali. Leka rababababababa. Moyo wowote unanitaja kigiza, reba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 , reko rebodezekedikarama, huo moyo umenikosa. Yekarabababa. Ninajichomoa, najichomoa kwenye kifungo cha moyo. Lakarababababababa, rebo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 .
Lerekedija kataya, rerekedija kataya, rerekedija kataya, rerekedija vayama, nekorebodiza yakayaba. Walioweka agano rekatayabaya ndani ya mioyo yao kwa ajili yangu, rebabababa, na wakaamua maisha yangu ndani ya mioyo yao, rebabababa, ninajichomoa kwa jina la Yesu, najichomoa agano la moyo, ninajichomoa kwa jina la Yesu. Rekarababababa, kiapo cha moyo, maapizo ya moyo yaliyofanywa juu yangu, rabababababa, ninajichomoa kwa jina la Yesu. Lekarabababa, madhabahu ya moyo, rekarababababa, najichomoa kwa jina la Yesu. Neridozie radora mando ribaya raparedozi predaya, sema kwa jina la Yesu. Waweza kukaa. Kuna kitu kinaitwa agano la moyo na kuna kitu kinaitwa na mashetani, kwa sababu sio Mungu, so ni mtu na shetani. Okay, sasa kuna mtu anaweza akawa ndani yake ametengeneza madhabahu ndani ya moyo, kwa sababu kila moyo una madhabahu. Mtazame jirani yako, mwambie kila moyo una madhabahu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, wakusanyikapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo moyo ni madhabahu kwa sababu ni agano kabisa la kusanyiko. Kwa nini? Kwa sababu wamekusanyika wawili, mtu wa nje na mtu wa ndani, wamekaa. That's why tunasema mtu ni matokeo ya watu wawili, mtu wa nje na mtu wa ndani. Nimesema mtu ni matokeo ya watu wawili, mtu wa nje na mtu wa ndani. Kwa hiyo unapomwona mtu umeona wawili. Mtu hayuko peke yake, mtu wawili. Na ilishawekwa ratiba ya Mungu ya kwamba watakapokusanyika wawili au watatu kwa ajili ya jina lake, Bible inasema hivi, mimi nipo katikati yao. Kwa maana yake kuna madhabahu ya moyo. Mtu amekusanyika na watu wake wa ndani, yani mtu wa nje amekusanyika na mtu wa ndani ndani ya moyo kwa ajili ya Mungu. Kwa nini? Kwa ajili ya Mungu, kwa sababu mwili umempokea Kristo. Kwa hiyo ili kusanyiko ni kwa ajili ya Mungu. So always Mungu yupo ndani ya moyo, kwa sababu kuna madhabahu ya moyo. Kwa hiyo maana yake huyu mtu akimweka mtu madhabahuni, akimweka mtu kwenye moyo, sio tu amemweka mtu kwenye moyo, amemweka kwenye madhabahu. Sinaongea na watu hapa. Kuna kitu kinaitwa madhabahu ya moyo. Nini maana madhabahu? Madhabahu ni eneo lolote lile au sehemu yoyote ile ambapo kuna agano la kusanyiko kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya shetani. Kwa ajili ya Mungu kama tu watu hao waliokusanyika wapo kwa ajili ya Mungu aliye hai. Kwa ajili ya shetani kama tu watu hao waliokusanyika wako nje ya Mungu, yani hawako na Mungu, wako na mambo mengine. Okay. Sasa kuna kitu kinaitwa madhabahu ya moyo. Bible inasema wawili watatu watakapokusanyika. Nimesema kwa nini kwenye moyo, I mean, kwa nini moyo ni madhabahu? Amen. Kwa nini moyo ni madhabahu? Kwa sababu kwenye moyo wamekusanyika wawili. Bible inasema sasa kusanyika wawili au watatu, mimi nipo. Amen. Kwa hiyo kwenye moyo kuna watu wawili. Mtu gani huyo? Ni mtu wa ndani na mtu wa nje. Sema mtu wa ndani na mtu wa nje. Twende haraka haraka kwa kitabu cha Wakorinto. Twende haraka haraka kwa kitabu cha Wakorinto. Ramando vereankotizi antomando andareba zeyabaya. Wakorinto 15:47. Mtu wa kwanza toka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa hiyo kuna lijitu la ndani, alafu kuna mtu wa nje. Na Mungu akiwatazama wote anaita watu. Wote anaita watu. Lakini mtu wa ndani jina lake lingine ni nafsi hai, yani nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa ndani amekuja kupitia roho. Roho ndio imemsafirisha mtu wa ndani. Imemsafirisha kupitia vipi? Bible inasema Mungu akampulizia mwanadamu pumzi ya uhai. Maana yake yule mtu wa ndani alisafirishwa kwenye pumzi ya Mungu mpaka kwenye lijumba hili la mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo pumzi ya Mungu ndio roho.
Na ile pumzi ilipoingia kwenye lijumba hili, ile pumzi ikaleta sura ya Mungu ndani ya mimi, ikaleta mfano wa Mungu ndani ya mimi. That's why Bible inatutambua sisi ni miungu. Ndio maana Biblia haikuambia malaika ya kwamba ninyi ndinyi miungu. Bible hakusema hivyo. Bible haikusema hivyo. Ni Mungu akasema, nimewaambia ninyi ndinyi miungu watu. Kwa sisi tuna sifa ya uungu kwa sababu ndani yetu tuna pumzi ya Mungu. Mungu ametuzaa na kuzaliwa kwa Mungu kwa sababu kuna pumzi ndani yake, imetutengeneza, imetumake ndani. The way how we are ni kwa sababu kuna kitu kilichotumake, kuna kitu kilichotujenga, kilichotufanya kuwa. Okay. Kwa hiyo tunaposema mtu wa ndani, maana yake tunazungumza yule mtu atokea mbinguni, ambaye huyo mtu kwa jina lingine anaitwa nafsi hai, ila kwa jina lingine anaitwa mtu atokea mbinguni, kwa jina lingine anaitwa ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niendelee mbele kidogo. Na kuna hili la nje, ni mtu wa nini? Wa nje. Kwa hiyo unapomwona mtu, maana umeona wawili, kuna yule wa kwake atokee mbinguni, lakini kuna huyu wa nje ambaye ndio lijumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema moyo ni madhabahu, na moyo una washirika wawili. Moyo una mshirika wa mtu wa nje, moyo una mshirika wa mtu wa ndani kwenye madhabahu ya moyo. Kwa kama huyo mtu alimpokea Yesu na yupo kwa ajili ya Yesu, anamtumikia Mungu, anafanya ya Mungu kwa ajili ya Mungu aliye hai, tunasema ni madhabahu ya moyo, lakini ni madhabahu ya Mungu. Lakini kama asipokuwa wa Mungu, akiwa wa mambo mengine, tunasema wa mashetani, haitakuwa madhabahu ya Mungu, itakuwa ni madhabahu ya mashetani ndani ya moyo, lakini na washirika wawili, yaani mtu wa nje na mtu wa ndani. Niendelee mbele kidogo. Rando severahanko torodizia jeverahanto jankota retoze enkaradozi ankota. Kwa hiyo mtu akimweka mtu ndani ya moyo, hajamweka ndani ya moyo, amemweka kwenye madhabahu yake. Emsema mtu akimweka mtu ndani ya moyo, maana yake mtu huyo amewekwa kwenye madhabahu. Kwa hiyo kuna madhabahu za watu waliokoka. Hawa wazee wa Rehanto Vrahankodizia. Amen. Madhabahu ya watu waliokoka, waliompokea Yesu akajazwa Roho, wako ndani ya Yesu, wamekaa kwenye ibada, kwenye nyumba ya Mungu. Amen. Akikuweka mtu wa namna hiyo, amekuweka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini pia kuna madhabahu ya Mungu ya watumishi kama sisi. Amen. Akikuweka ndani yake, hajakuweka ndani ya moyo tu, amekuweka ndani ya madhabahu ya Mungu wake. Kwa hiyo unapowekwa kwenye madhabahu, maanake kuna Mungu wa ndo anakumiliki hapo. Sio, unaelewa vizuri? Sema kuna Mungu wa. Okay. Nahitaji watu wawili, labda nitoe mfano unielewe vizuri. Njoo chap chap, wawili tu. Wawili tu. Mmoja akae kushoto, mwingine akae kulia. Okay. Huyu mwanangu ameokoka. Amen. Pastor ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu yake ndani ya moyo itakuwa ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Hebu sema madhabahu ya Mungu aliye hai. Akimweka Philipine ndani ya moyo, maana yake hajamweka tu Philipine ndani ya moyo, maana yake amemweka ndani ya madhabahu. Unanielewa vizuri? Ila madhabahu ya nani? Ya Mungu wake. Kwa hiyo umemweka ndani ya madhabahu ya Mungu wako. Uhusiano wako na Mungu wako ndivyo unavyoweza kuoperate kwa huyo mtu. Si naongea na watu. Amen. Yaani jinsi wewe unavyohusiana na Mungu wako ndivyo namna ambavyo Mungu wako yule anaweza kafanya kitu kwa huyo mtu. Kama matokeo ya wewe kumweka ndani ya moyo, sio tu ndani ya moyo, ndani ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni hatua ya kwanza. Lakini ngoja niemphasize kitu, niongezee kitu kidogo, nisisitize kitu. Madhabahu lazima iwe na washirika, hata mmoja anatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu ya moyo ina washirika wawili tu, yaani mtu wa nje ni huyu mwanangu kama unavyomwona. Hem, geuka wakuone vizuri bwana. Huyu ndo mtu wa nje, amesuka, amependeza. Amen. Mtu wa nje. Geuka sasa huko. Kuna mtu wa ndani.
Unanielewa vizuri? Ehe, mmemwona mwanangu Philippine? Hemgeuka kidogo akuone vizuri. Wa nje anavaa miwani, ndani havai miwani. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wa nje yuko hivi, lakini kuna yule wa ndani yake. Unanielewa? Aha, sasa ngoja niongee kitu ambacho kiko sensitive sana. Kwa tuseme madhabahu ya moyo ina washirika wawili, yaani wa mtu wa nje na mtu wa ndani. Alafu yule mtu anayewekwa kwenye moyo, maanake hajawekwa kwenye moyo, amewekwa kwenye madhabahu ndani ya moyo. Kwa hiyo uhusiano kati ya mtu na Mungu wake ndivyo unavyoweza kuamua namna jinsi Mungu kufanya au kutofanya, au kuadhibu au kutoadhibu, au jinsi yoyote ile kwa huyo mtu. Okay. Kwa Philippine akiwekwa ndani ya moyo, maana yake sio Philippine huyo. Unajua ni kitu gani kinachowekwa? Ni huyu wa ndani. Philippine akiwekwa ndani ya moyo, si jumba la nje. La nje lina move, anaweza kaenda huko, akaenda huko, akaenda huko. Lakini anayewekwa ni yule wa ndani. Amen. Iko hivi, yaani yule anayewekwa kwenye moyo si wa nje. Anayewekwa kwenye moyo ni wa ndani wa mtu. Unapomwona kuna mtu yeyote uliye kumweka ndani ya moyo, aidha kwa kumpenda tu, sio kwa mabaya au kwa namna ya kuchukia, lakini ulimweka ndani ya moyo, maana yake ulimweka mtu wake wa ndani ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa nje huyo ana shida, lakini mtu wa ndani ndo anakaa ndani ya moyo. Alafu sasa wa ndani anaamuliwa na huyu hapa. Kwa hiyo huyu anaweza akaishi huko na huko, huko na huko, huko na huko, lakini mtu wa ndani wa huyu anaamuliwa na huyu hapa. Na mtu wa ndani wa huyu ambaye aliwahi kukaa ndani yake anaamuliwa na huyu hapa. Unanielewa vizuri? Kwa kuna madhabahu kazi yake ni kuamua watu wetu wa ndani. Amen. Zewei mtu wako wa ndani anavyoishi, anavyotembea, anavyo nini, anaamuliwa na mtu. Sasa baraka ni mtu wa ndani. Biblia inasema hivi, mtabarikiwa mwingiapo na mtokapo. Kwani anayebarikiwa mwingiapo mtokapo ni wa nje ni wa ndani? Anaingia ni nani? Anayeingia ni ndani. Ndani ndo anaforce mtu wa nje twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kweli ulimwengu wa roho wako una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Lakini ukiwa ulimwengu wa mwili una nguvu kuliko ulimwengu wa roho wako, hapo tunasema mtu wa ndani anafosiwa na mwili wa nje. Ndio Biblia inasema hivi, roho i radhi lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Roho ikiwa radhi, ikiwa tayari, mwili utafata. Amen. Kwa hiyo kinacho move si mwili, ni yule mtu wa ndani ndo anasababisha twende, Bwana enda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulimwengu wa roho wako una nguvu. Sasa ikitokea ulimwengu wa roho wako una nguvu namna hii, maana yake wewe shughuli zako zote zinakuwa operated na mtu wa ndani. Yaani maana yake mtu wa ndani ndio anahakikisha baraka, mafanikio na mambo mengine. Kwanza mtabarikiwa mwingiapo na mtokapo, maana yake ni mtu wa ndani ndio atasababisha jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka ili ubarikiwe. Wa nje hajui kusababisha uingiaje ili ubarikiwe. Wa nje hajui kusababisha utokaje ili ubarikiwe. Lakini leo utabarikiwa uingiapo na utokapo, wa nje afahamu. Anayejua ni wa ndani. Wa ndani ndio anajua nikiingia kwa namna gani nabarikiwa. Amen. Nikitoka kwa jinsi ipi ninabarikiwa. Wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, nisisitize kwa kitu hiki. Kwa hiyo mtu wa ndani ndio chanzo cha baraka cha mtu aliyemjua Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu aliyemjua Mungu aliye hai baraka zake zinachukuliwa ndani, hazichukuliwi nje. Emsema sisi tuliyemjua Mungu baraka zetu hazichukuliwi nje, zinachukuliwa ndani. Sema sisi tuliomjua Mungu baraka zetu hazichukuliwi nje, zinachukuliwa ndani. Kwa hiyo kwa sisi hapa baraka zetu anayezichukua ni mtu wa ndani, ndo anazileta kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi baraka zetu hatuzichukulii nje, baraka zetu tunazichukulia ndani, alafu tuna operate nje. Ila watu wa dunia wanachukua nje, wana operate nje. Ila sisi tunachukulia ndani, tuna operate nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaishi ukaenenda, kumbe kuna mtu amekuweka ndani ya moyo. Sio tu ndani ya moyo, amekuweka ndani ya madhabahu yake, alafu iamue mtu wako ndani. Nimewabariki wanangu. Neema ya Bwana iwe pamoja na nyie. Amen. Mweza kurudi kukaa. Emsema mtu wa ndani. Rapo vrehato ankotaredizia. Vredose ankoradize ankotamai.
Sasa unadhani kama kuna mlokole mwenzako anaweza akakuweka ndani ya moyo wake afu ukaa kwenye madhabahu ya Mungu wake. Amen. Ukaa kwenye madhabahu ya Mungu wake. Hey, amen. Unadhani siku ikawa tofauti? Amen. Emsema siku ikawa tofauti. Kwa hiyo mlokole mwenzako hawezi kukuwazia mabaya. Akikuwazia mabaya, Mungu wake anafanya mabaya, si uko kwa madhabahu yake. Amen. Akiwaza tu namna yoyote tofauti, Mungu wake anafanya hivyo kwa namna yoyote tofauti, kwa sababu uko kwenye madhabahu yake, ndani ya moyo wake. Sasa kama kwa watoto tu wa Mungu hivi, vipi kwa watumishi? Amen. Kwa sisi watu wa Mungu, ina maana ukikaa kwenye moyo wa mtu wa Mungu, umekaa kwa Mungu aliyemuita na Mungu anayemtumikia. Unanielewa vizuri? Emsema ukikaa kwa moyo wa mtu wa Mungu, maana yake umekaa kwa Mungu anayemtumikia na aliyemuita kwenye madhabahu ya moyo. Wewe unadhani siku tu ikitokea la kutokea akaamua kujisikia vibaya kwa ajili yako, haiwezi katokea. Amen. Mungu wake si anafanya, anakuamua ndani ya moyo wake. Emsema ninakataa kwa jina la Yesu. Haijalishi ni watu wa Mungu wananiamua kwenye mioyo yao kwa namna yoyote ile tofauti, leo ninakataa kwa jina la Yesu. Haijalishi ni watoto wa Mungu wananiamua kwa jinsi yoyote ndani ya mioyo yao, leo ninakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwenye moyo kuna kitu kinaitwa madhabahu, madhabahu ya moyo. Kwa hiyo mtu haumweki tu kwenye moyo, au jambo unalolitaka uliweki tu kwenye moyo, unaweka kwenye madhabahu. Na kuna mwingine unaweza ukamshirikisha, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, amen. Mimi na shida hii na shida hii na shida hii. Kwani shida za mtu kwa mtu zinasikiwa wapi, zinahifadhiwa wapi? Amen. Shida za mtu kwa mtu, lile sikio likishasikia, store ya maneno ni damu. Anasema store ya maneno, store ya maneno ni damu. Walokole. Ukisoma Mwanzo, Bible inasema hivi, Abili alipokufa damu yake ikalia. Amen. Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia. Yaani damu inaongea, damu inashtaki. Damu ina speak. Amen. Maanake damu inaongea, sio tu damu inaongea, maanake damu ina maneno, sio tu damu ina maneno ya mwanadamu inahifadhiwa kwenye damu. Jambo la kwanza. Amen. Sema maneno yanahifadhiwa kwenye damu. Alafu yale maneno yanaamuliwa na moyo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unamshirikisha mtu jambo tu, bwana, mimi na mpango na mpango. Tangu unapomwambia, maana yake tumeshapatikana kwenye damu yake. Amen. Yaani maana yake maneno yako yamehifadhiwa kwake, yanazunguka tu. Alafu kuna kipindi moyo wake unaweza ukaamua kuhusu lile uliomshirikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ukajikuta unaweza ukashare na mtu jambo zuri, ukajikuta unashare na mtu mawazo mazuri kabisa, lakini kumbe mtu unayeshare naye yuko against nawe 100%. Amen. So tu yuko against kwa kutokuambia, yani mpaka kwenye moyo wake akashakupinga. Kwa hiyo ukitoka hapo jua tu wewe ni mtu wa kupingwa. Kwa kuna mashambulizi mengine mtu anaweza akayabeba kwa sababu kuna mtu alimwambia, na ule mtu alivyomwambia moyo wake ukaamua juu ya yule mtu. Unanielewa? Kwa sababu moyo ndio unaweza kutoa ruhusa. Moyo unatoa kibali cha kila kitu, kibali cha kubarikiwa, kibali cha kufanikiwa, kibali cha kuwa vile unavyotaka au yale unayotaka. Nyanyua mikono yako juu. Sema yawezekana kuna mambo ambayo nilikuwa nahitaji na niliwahi kuwashirikisha watu, na yawezekana watu nilipowashirikisha ndani ya mioyo yao walishakataa na wakasema haiwezekani, na wakapinga ndani ya mioyo yao, wakakataa ndani ya mioyo yao. Jambo langu ambalo niliwashirikisha, niliwaeleza kwa moyo wa upendo, lakini wakapinga ndani ya mioyo yao, nikapitia vita, Kwa sababu kuna mioyo iliyoamua yale niliyowashirikisha. Sasa kuanzia leo, kila vita iliyoinuka juu yangu, kwa sababu kuna moyo ulioniamua kwa ajili ya mimi kushirikisha nililolitaka, kwa jina la Yesu, vita hiyo leo ninaizima, leo ninaizima, leo ninaizima, ninaizima kwa damu ya Yesu. Vita ya moyo, vita ya moyo, vita ya moyo ninaizima. Maroho ya moyo, maroho ya moyo, maroho ya moyo ninayazima kwa jina la Yesu. Kilichosemwa ndani ya moyo ninakizima kwa jina la Yesu. Mnaweza msinielewe wanangu, tunahitaji maarifa sana, na ndio maana unapoona kuna jambo unalihitaji, hebu chagua, elewa ni nani napaswa kumshirikisha. Kuwa makini sana. Unaweza ukamshirikisha mtu na akakusikia. Kusikiwa ni rahisi, lakini kuamuliwa ndani ya moyo ni rahisi zaidi. Kwa mtu atakusikia vizuri, lakini tangu mnapomaliza maongezi amesha kuamua ndani ya moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu ana madhabahu. Unapoongea na mtu usijue tu unaongea naye, unapoongea na mtu ujue anaongea kwa authority ya madhabahu ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mimi ninaposema ninaongea kwa mamlaka ya madhabahu ya Mungu aliye hai, maana sio tu madhabahu ya hapa, madhabahu pia ndani ya moyo wangu kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapoongea na mtu, maana yake unaongea kwa authority ya madhabahu ndani ya moyo wako. Alafu unavyoongea, jua kuna ile madhabahu inayosikia na inaweza kuamua vile vile unavyotaka au ikawa tofauti na vile unavyotaka. Hebu tumalizie na ili andiko, tutaendelea wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie ile andiko, Yeremia. Yeremia 17. Yeremia 17. Hebu sema Yeremia. Yeremia 17. Yeremia 17. Twende Yeremia 17. Ni andiko ambalo limezoeleka sana. Yeremia 17. Yeremia 17 mstari ule wa 9. Yeremia 17 mstari ule wa 9. Mwanangu, kuwa makini sana. Unapokuwa na zile issue ambazo ziko sensitive, lazima uangalie ninamshirikisha nani, ninamwambia nani. Kuna mwingine unapoongea naye unaweza usielewe, ila baada tu ya kuongea naye tayari moyo wake unaamua hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaongea naye kwa uzuri tu, kwa nia njema, unaongea tu naye, moyo wake unakupinga hapo hapo, moyo wake unakataa. Kwa hiyo unaweza ukaondoka, ila umebeba vita ya moyo, kwa sababu kuna moyo unaokufuatilia ukiwa umepinga jambo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu kuangalia, natakiwa nimshirikishe na nani sitakiwi kumshirikisha. Na huyo mtu mpaka unamshirikisha lazima umpitishe kwenye vipimo vya madhabahu ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Lakini hatushirikishi kwa sababu tu tumefika mwisho. Hatushirikishi kwa sababu sina mtu wa kumweleza. Hatushirikishi kwa sababu inakuwaje. No, tunashirikisha kwa sababu kuna ile kitu ambayo tayari tuna uhakika tumemthibitisha kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 17 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote, una ugonjwa kufisha. Una ugonjwa kufisha. Nani awezaye kuujua? Nani awezaye kujua? Nani awezaye kujua? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu nitembee na hii moment. Biblia inasema hivi, moyo huwa mdanganyifu. Kwa lugha nyepesi, moyo unadanganya. Hebu sema moyo huwa mdanganyifu. Kwa lugha nyepesi, sema moyo huwa mdanganyifu. Sema moyo huwa mdanganyifu. Kwa lugha nyepesi, moyo unadanganya. Sasa moyo unadanganya kupitia nini? Ni kitu kipi ndani ya mwanadamu ambacho kinatoa udanganyifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka tuseme wewe umefanya dhambi ya uongo, kuna kipi umefanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Generally kuna kinywa. Amen. Kuna kinywa. Hata mtu ukamjibu kwa message ta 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 ta, ta. Uko wapi? Niko safari, niko hapa. Lakini kuna kinywa kimetamka. Ndio maana tunasema kuna vinywa vya aina tatu, vya aina nne. Kuna kinywa cha kimwili hiki, Kuna kinywa cha akili, kuna kinywa cha moyo na kuna kinywa cha mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kuna kinywa cha kimwili kabisa, lakini kuna kinywa cha ndani, mtu wa ndani, lakini kuna kinywa cha moyo na kuna kinywa cha akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati akili huwa inaongea sana, huwa inaongea sana, huwa inaongea sana, huwa inaongea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wakati moyo huwa unaongea sana, moyo huwa unaongea sana, moyo huwa unaongea sana. Na kwa wakati mtu wa ndani huwa anaongea sana, mtu wa ndani huwa anaongea sana, kwa wakati mtu wa nje anaongea sana. Vinywa vinne. Amen. Lakini nataka nizungumze juu ya kinywa cha moyo. Hebu sema kinywa cha moyo. Kwa maana yake mwenye moyo ana kinywa cha moyo na madhabahu ya moyo. Hebu sema mwenye moyo ana kinywa cha moyo, ana madhabahu ya moyo. Sema mwenye moyo ana kinywa cha moyo, ana madhabahu ya moyo. Kwa hiyo moyo una kinywa, yani moyo una mdomo, moyo unaongea, moyo unaweza to speak. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kuongea moyo unaweza, moyo unaweza kuongea. Amen. Na ndio maana Biblia inasema hivi, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kumbe manake moyo unadanganya kuliko hata kinywa changu cha nje. Unanielewa vizuri? Yaani moyo wa mtu unadanganya zaidi kuliko hata kinywa cha mtu cha nje. Kinachoongoza kwa uongo. Amen. Kinachoongoza kwa uongo. Sema kinywa kinachoongozwa kwa uongo. Sema kinywa kinachoongoza kwa uongo ni kinywa cha moyo. That's why Bible inasema hivi, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yaani kuna vyote lakini hiyo imepita vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. So moyo una kinywa, moyo unaongea. Kwa hiyo maana yake mtu anapokuweka ndani ya moyo wake au mtu anapolibeba ndani ya moyo wako jambo lako ulilomshirikisha, maana yake kile kinywa cha moyo waga kinaongea kitu kwenye iko kitu. Sinaongea na watu hapa. Mungu akusaidie unielewe. Okay. Unaweza ukawekwa na mtu ndani ya moyo wake akakufunga kwenye kifungo cha moyo. Maana yake anakuweka kwenye madhabahu yake, alafu madhabahu inakuamua. Madhabahu ya moyo. Amen. Huu ni upande wa madhabahu. Lakini kuna upande wa kinywa cha moyo. Kinywa cha moyo, mtu anaweza akakuweka ndani yake, alafu kinywa chake kinakuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi kwa maneno yake. Akisema mwisho ni mwisho. Akisema endelea, unaendelea. Akisema stop, stop. Yaani unaishi kwa maneno yake. Kuna kinywa kinaamua. Kwa kile kinywa ndani ya moyo kinaweza kikasema huyu hatoboi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatoboi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu itakuwa hivi na hivi na hivi, na kweli itakuwa vile vile. Kinywa ndani ya moyo kimeongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwenye moyo ana kinywa, ila unakitumiaje kinywa chako? Wengine wanakitumia vibaya kwa namna ya kutamka. Amen. Kuna yale matamko, kuna matamko aina mbili. Kuna matamko ya hadharani, lakini kuna matamko ya sirini. Kama vile tunaposema Bwana Yesu akaenda sehemu akakaa mwenyewe. Biblia inasema akaenda sehemu pasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Emsema akakaa sehemu pasiri. Sasa kuna watu waga wanaongeaga kwa kusikia, lakini kuna watu wanaongeaga pasiri, pasipo kusikia. Wanaongea tu ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile namna ambavyo inaongea ndani ya moyo inaweza ikapelekea chain ya mtu kuwa namna hiyo. Kwa kuna wakati mtu maisha yake yanaweza yakaendeshwa kwa sababu kuna kinywa kinachoendesha. Nyanyua mkono wako juu. Sema kila kinywa ndani ya moyo kilichoongea kwa namna yoyote juu ya maisha yangu, kama ni laana, ninajifuta leo. Ninajifuta leo. Na sitakuwa na uhusiano wowote kati ya mimi na kinywa cha laana. Nitakuwa nina uhusiano kati ya mimi na kinywa cha baraka. Kwa jina la Yesu, maneno yoyote yatokayo ndani ya moyo, maneno mabaya, maneno mabaya niliyorushiwa na watu, aidha kwa kujua, aidha kwa kutokujua, lakini kuna mioyo imeongea, ninayafuta maneno ya moyo, ninayafuta maneno ya moyo. Embe yafute maneno ya moyo, yafute maneno ya moyo, yafute maneno ya moyo, yafute maneno ya moyo, yafute maneno ya moyo. Jina langu popote lilipotajwa kwa ubaya kwenye mioyo ya watu, jina hilo nalifuta. Sitapatikana kwenye maneno yoyote, maneno ya watesi wangu, maneno ya nje ya watesi wangu, maneno mabaya, mabovu, maneno ya laana, maneno ya kushindwa, maneno ya kuishia njiani, maneno vya yote yaliyotamka juu yangu ninayafuta. Maneno yaliyotamkwa na watumishi wa Mungu juu yangu mabaya ninayafuta. Maneno yaliyotamkwa na watu wa Mungu kwa mioyo yao ninayafuta. Kila moyo uliozungumza mabaya juu yangu, huo moyo hautakuwa na mamlaka juu ya maisha yangu. Nafuta maneno, ninafuta kwa damu ya mwana kondoo. Maneno yanayoendesha maisha yangu mabaya ninayafuta kwa damu ya Yesu. Sitakuwa na uhusiano kati ya mimi na hayo maneno ya kwenye moyo. Kinywa cha moyo hakitanishikilia kwa jina la Yesu. Maneno ya kinywa najitenganisha nayo, najitenganisha nayo kwa jina la Yesu. Kama ilivyokuwa mbali kati ya anga na ardhi, ndivyo itakavyokuwa mbali kati ya mimi na maneno ya kwenye vinywa, maneno ya kwenye mioyo. Mavinywa ya moyo hayatanishikilia, hayatanikamata, hayataniendesha, hayatanimiliki, hayatanicontrol kwa jina la Yesu. Nimekataa kwa damu ya Yesu. Rabosekerikataremandozia. Waweza kusimama. Radojekirikotiradizo mandama norera badozea karedojekitikaramandozia zevekerikatori badozekerikatabaya. Sema kwa damu ya Yesu, sitakuwa mtu wa kurushiwa maneno. Sema nimekataa, nimekataa, sitakuwa mtu wa kushambuliwa na maneno. Nimekataa, nimekataa, sitakuwa mtu wa namna hii. Nimekataa, nimekataa. Neno linasema tutaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mimi sitaishi na maneno ya kwenye vinywa ya mioyo kwa jina la Yesu. Neno linasema tutaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mimi sitaishi kwa maneno yatokayo kwenye kinywa cha mioyo kwa jina la Yesu. Mioyo yoyote iliyozungumza laana juu yangu leo leo leo, mioyo hiyo, mioyo hiyo, mioyo hiyo naiteketeza, naiteketeza. Maneno yaliyotamkwa ninayapinga, hayatanifuata mimi na uzao wangu, mimi na maono yangu, mimi na familia yangu. Madhabahu ya mioyo iliyonishikilia ikatoa laana, ikatoa baraa, ikatoa mikosi, ikatoa kushindwa kwa jina la Yesu. Madhabahu ya mioyo haitanishikilia, haitanishikilia kwa damu ya Yesu, kwa uweza wa Roho. Ninayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote katika wewe unitie nguvu kwa jina la Yesu. Nguvu ya mioyo, nguvu ya mioyo inayotuma mashambulizi ndani ya maisha yangu, hiyo mioyo naikosesha nguvu, naipiga kwa jina la Yesu. Mioyo iliyo Simama kunizuia naizuia yenyewe. Mioyo iliyosimama kunifunga naifunga yenyewe. Mioyo iliyosimama kunisambaratisha naisambaratisha kwa jina la Yesu. Mioyo iliyosimama kutoruhusu nipokee jibu langu, hiyo mioyo naifanya kuwa mepesi. Mioyo migumu naifanya kuwa mepesi. Mioyo migumu naifanye kuwa mepesi. Ninabadilisha moyo mgumu kuwa moyo mwepesi. Prayer, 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 prayer. Rado jekerikotizamai rebo jeperidaramando zimayama rabo jekerikataramando ziyama lelele la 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 badaza ya borekerita zamaya nezoverando velando zivala do zevredis e pradaza vrahanka daradishevai la prevelando jevlando jivra rapozea cara de jevela tarata yalamando sevekeli tarada norereke rikarabozeke rama mama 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 nokorida zeketi karamai ora baba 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 rekarebo jeketi karama. Leo nina deal na kila moyo mgumu juu yangu, rekatijokotia kila moyo mgumu uliyehakikisha kusimama rebabababa kuzuia sipati baraka zangu, sipati baraka zangu, sipati kile ninachokiombea, sipati kile nilichokihitaji. Kila moyo mgumu uliosimama mbele yangu rebababababa na ugeuza kuwa moyo mwepesi rekarabababababa. Moyo mgumu uliojiapiza rekeribababababa na ugeuza kuwa moyo mwepesi lekarababababa. Tazama imeandikwa rekaribozeketia, hapata kuwa mtu yoyote yekarabodezia atakayeweza kusimama mbele zako rabababababa. Kila moyo ambao umejipanga mbele yangu rebababababa ninaugeuza kutokuwa mbele yangu rekarabababa. Kila moyo unaonisimamia lekarabozeketia ninaushusha chini kwa jina la Yesu rekarabababa. Moyo unaosababisha mambo kuwa magumu rekarabababa ninauharibu kwa damu ya Yesu rekarabababa. Ewe moyo mgumu na kugeuza kwa jina la Yesu yakarabababa, ninakugeuza kwa jina la Yesu yakarabababa. Na kila moyo wa kichawi yekeribozia, moyo wa kiganga rabababa ninaufutilia mbali rekarabababa lezoverekatoretama evaredojekerikantimayama rebababababababa ledaredojekeritazia vretozia ndaridora diradaya rebazoko ripadazayaba. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sitapatikana kwenye madhabahu ya moyo itakayoharibu maisha yangu. Mimi sitapatikana kwenye maneno ya moyo yatakayoharibu maisha yangu. Mimi sitapatikana kwenye kinywa cha moyo kinachotamka juu yangu. Kwa damu ya Yesu, maadui wa moyo, maadui wa moyo, maadui wa moyo, maadui wa moyo, nao wasambaratisha, nao wasambaratisha, nao wasambaratisha. Ninakomboa moyo wangu sasa, kila itirafu ndani ya moyo wangu ninakomboa, ninakomboa moyo wangu, kila uchawi, kila ushirikina, kila hali mbaya, kuzidiwa kimoyo, kwa jina la Yesu nakomboa moyo wangu, ninautoa moyo wangu kwenye itirafu za kimoyo, kila itirafu za kimoyo ninaziharibu zenyewe. Ninakomboa moyo wangu, moyo wangu naukomboa, moyo wangu naukomboa, moyo wangu naukomboa. Ninainua moyo wangu upya, nainua moyo wangu upya, moyo wangu.
Wangu na uinua, nina karabati moyo, na karabati moyo, na karabati moyo, moyo wangu na ukarabati, nina ukarabati, nina ujenga upya, na ujenga upya, na umba upya, na umba upya kwa jina la Yesu. Ninatibu moyo wangu, na utibu moyo wangu, na utibu moyo wangu kwa jina la Yesu. Shout amen. Mshukuru Mungu, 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 mshukuru Mungu. Arabusheketiri karamandozia. Maadui wa moyo wameanguka. Rekarobodozia kataradizo yama. Ninakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu. Kifungo cha moyo hakijanipata tena. Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu. Sijatekwa kwenye uteka wa moyo. Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu. Moyo wangu nimeujenga upya, moyo wangu nimeurekebisha upya, moyo wangu nimeutibu upya, moyo wangu nimeuponya upya, moyo wangu nimeuweka upya, moyo wangu umekutana na Mungu. Kila laana za moyo, hizo laana zipo kwangu tena. Uharibifu wa moyo haupo kwangu tena. Kila maadui wa moyo waliotuma mashambulizi kupitia mioyo wao kuamua juu ya maisha yangu, hayo mashambulizi ya moyo sina nayo tena. Na kushukuru Mungu, na kushukuru Mungu. Kila madhabahu ya moyo iliyonishikilia, madhabahu ya moyo sipo nayo tena. Nimechomoka kwenye vifungo hivyo, nimechomoka kwenye madhabahu za moyo. Na kushukuru Mungu, na kushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu, na kushukuru Mungu. Kila kinywa cha moyo kilichoniinukia mara kwa mara, kinywa cha moyo nimekishusha chini. Na kushukuru Mungu, na kushukuru Mungu. Lililosimama kuzuia jibu langu limeangushwa kwa damu ya mwana kondoo. Na kushukuru Mungu, na kushukuru Mungu. Sasa nimepata. Na kushukuru, na kushukuru, ninakushukuru kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. Sema